Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, waumini wote wa Kiislamu, naomba leo mniazime masikio yenu niseme na Waislamu. Hatuwezi kuwa Waislamu kama hatuna kitu kinachoitwa huruma. Hatuwezi kuwa Waislamu kama hatuna huruma. Uislamu huu ambao ni dini ya Mwenyezi Mungu umethibitishwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 3 ya 19, bila shaka dini ya haki na ya kweli na yenye usawa mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kuwa katika hii dini. Qur'ani sura 42 ya 39, Qur'ani sura 42 Mungu anasema nimekuhusieni sheria ya dini ile ile niliyomhusia Nuhu, Musa, Ibrahimu, Yesu, na ndio dini hii niliyokuhusia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu kwa mujibu wa Qur'ani ndio dini ambayo iko sawa sawa, ina masemeo na mitume. Sio mimi nimeandika maneno, ni Mungu. Sasa usinitolee mimi macho, wewe kwa nini unasema hivyo? Mungu ndio kasema, sio mimi. Tafadhali tuheshimiane sana katika masuala ya dini. Kama una elimu ya dini kaa pembeni. Kama huwezi kufikiri kaa pembeni. Kama huwezi kuchanganua maandiko kaa pembeni. Kaburuzwe tu huko. Mimi nazungumza na watu wenye akili. Hata kama hana elimu lakini anayo akili ya kufikiri. Utakao tulie ufikiri na uone ukweli uko wapi. Na sikulazimishi. Sasa bahati nzuri tukisema kina Mwaipopo watu wanachukia. Leo nitamleta kwenu mzee wa upako Anthony Lusekelo, ambaye yeye ni bishop, ni pastor. Pastor huyu amekuwa na kanisa lake Ubungo Kibangu pale. Amefundisha kwa muda mrefu sana na anazekia kwenye uchungaji. Na ni kiongozi anayeaminika Afrika na mpaka Ulaya. Anakiri kwa kinywa chake, anasema Yesu hakuwa Mkristo. Acha ile aliyesema hakuwa Mungu. Hii anasema Yesu hakuwa Mkristo. Wallahi anasema mwenyewe. Tena nawaambia Wakristo, tatizo lenu hamkusoma, hamna elimu. Lakini watu wenye elimu anasema wanakubaliana na yeye, Yesu hakuwa Mkristo. Sorry. Sasa labda tujiulize, kama Yesu hakuwa Mkristo, mzee wa upako wao unamfuata nani kanisani? Muulizeni kaka yangu wa upako, nampenda, ni kaka yangu, ndugu yangu kabisa wa damu. Kaka yangu, wewe ni Mkristo na wewe unaomba katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Ismaili, mwana wa Isaka, Mungu wa Ismaili. Hamsemi hivyo, mnasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Sasa ni Yesu gani unayemfuata? Ni wazi kwamba mzee wa upako, kaka yangu, unakubali kuwa Yesu siyo Mkristo. Unakubali wewe. Mimi nakupenda sana, wallahi siwafichi. Mzee wa upako nampenda sana, namkubali sana, kwa sababu katika wachungaji wa kweli huyu ndio mchungaji, sababu kweli ndio dini, uongo sio dini. Hebu tuwekee kidogo.
Narudia tena, Yesu hakuwa Mkristo. Ndio maana makanisa yote, hakuna kanisa hata moja ambayo Yesu amekuingia kusali, hata moja, kwa sababu yalikuwa hayako. Wanasema ndio utajua Biblia hamjui. Ah, wewe mzee wapako. Kwa hiyo Yesu si alikuwa anasali, alikuwa anakwenda kwa sinagogi. Sinagogi sio kanisa. Soma kamusi kule ya Biblia. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Dini mbili kuabudu zinatumia msikiti, dini mbili. Muislamu anatumia msikiti na Myahudi anatumia msikiti. Mkristo ndo anatumia kanisa. Kwa Yesu hakusali kanisani hata siku moja, alisali msikitini. Sinagogi ni msikiti. Hekalu lile lilikuwa sio kanisa, lilikuwa ni hekalu. Alikuwa ahubiriwi Yesu mle kwenye hekalu, alikuwa ahubiriwi Injili na ahubiriwa Torati ya Musa na sheria zake. Nikisema Yesu hakuwa Mkristo, watu wengi wananishambulia. Sio wengi, vijana, mitume, manabii hawa. Sasa mzee kazeeka, kuisha huyu, kupoteza mwelekeo. Wewe sikiza kwanza. Ukitafuta wahubiri ambao Biblia wanajua duniani, sio Afrika, duniani, Ukiwa 10 na mimi nimo. Sio 1000. Nimo. Na sio tu najua Biblia, na ujua Ukristo wa madhehebu yote.
Haya. Nafikiri mmemsikia kaka yangu MZEE wa UPAKO. Anathibitisha kwamba Yesu si Mungu, ila watu wajinga ndio wanamtukana tukana wanaojiita mitume na manabii kwa hivi sasa kwa kutafuta nini? Kula. Lakini yeye mwenyewe anakiri kwamba Yesu si Mungu. Yesu hakuwa Mkristo. Sasa kama Yesu hakuwa Mkristo, yeye mwenyewe anasema MZEE wa UPAKO, Yesu aliingia, maana ya sinagogi ni misikiti. Kasome kamusi ya Kikristo, yeye ndo anasema, na mimi najua hivyo katika 4:16 Luka. Akaenda Nazareti alipolelewa ya Sabato, akaingia ndani ya masinagogi kama ilivyokuwa mila desturi yake. Sasa msitolee chuki kina Mwaipopo tunaoshiriki. Naomba msadiki Waislamu kwamba tunatoka siko tunakokwenda ndiko alitaka Mungu tuelekee huko, ila tulipotezwa na wazungu. Lakini bahati mbaya Waislamu wao wenyewe ni watu hovyo sana. Na nizungumza wazi hili, sio wote, siwezi kusema wote. Wako Waislamu wacha Mungu, wanamcha Mungu usiku na mchana, wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wanatafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu. Lakini baadhi ya Waislamu tulichokibeba ni unafiki, majungu, fitina, husda, uongo, ushirikina, uchawi. Sio wote, baadhi. Naomba nieleweke. Mtu asema unatukana Waislamu. Mimi situkani Waislamu. Lakini ndani ya Waislamu wako Waislamu fedhuli. Angalieni Uislamu sasa unasemewa na wachungaji. Hivi Waislamu mnafikiri vipi? Kama mchungaji mkubwa kama huyu anakiri maneno, anasema Yesu hakuwa Mkristo. Anasema Yesu alikuwa Muislamu. Hamuoni Waislamu mtakwenda mkaulizwa kesho na Mwenyezi Mungu? Kwa nini hamkwenda kumlingania na kumshawishi MZEE wa UPAKO asilimu? Wallahi Mungu atakuulizeni mashehe. Atatuuliza siku ya Kiyama. Kama MZEE wa UPAKO anakiri Yesu si Mungu, tulishawahi kukaa shule hata siku moja tukasema jamani, tuombe appointment tukamuone MZEE wa UPAKO tufanye naye mazungumzo kuhusu Kristo, ili tumshawishi, ili tumhubirie awe Muislamu. Akikataa sisi tukung'ute mavazi yetu, tuseme dhambi hiyo itakuwa juu yako na vizazi vyako vijavyo, kwa sababu haki tumeshaieleza. Lakini kukaa kimya huku inaonekana hata sisi Waislamu tuna matatizo. Sasa naomba nichambue kidogo matatizo ya Waislamu. Matatizo ya Waislamu baadhi, mimi nimesilimu muda mrefu na nayajua, na hili napenda niseme leo. Tabora kuna kijana mmoja anaitwa Mtoro. Kijana huyo ni mwalimu wa madrasa. Kijana huyu amefeli figo zake, ameugua figo kwa muda mrefu sana, anasafisha. Katika kusafisha figo akaenda hospitali ya Benjamin Mkapa pale mkoani Dodoma, jiji la Dodoma. Akaambiwa, kijana, wewe figo zako zote mbili zimefeli. Sasa inatakiwa utafute milioni 40 tuje tukupandikize figo ili usurvive. Huyu kijana amechangisha pesa na mimi mwenyewe nilipiga kelele humu. Nikamkusanyia pesa kidogo nikamtumia maskini, na yeye mwenyewe ni shahidi akashukuru. Lakini katika harambee iliyofanywa miezi karibuni 7, wallahi billahi, huyu kijana hata milioni 10 ya kupata. Tabora kuna shehe wa mkoa, nazungumza wazi. Tena inawezekana mufti hao watu wafukuze tu shehe wa mkoa hawafai. Sababu hamwezi kuona shehe wa mkoa asijali maslahi ya watu wake. Wa nini? Tabora kuna maimamu hawajali. Hawajali. Kuna misikiti mikubwa, msikiti wa Ibadhi, msikiti wa Manyema upo Tabora, msikiti wa Ijumaa Gongoni upo Mwanza Road ipo, misikiti ipo mikubwa inajaza watu. Hivi shehe wa mkoa wa Tabora angesema kila Muislamu kuanzia Tabora, Urambo, Nzega, Igunga, ikaundwa kamati ndani ya wiki 2, yeye ingekosekana. Alafu aseme kila Muislamu tunataka achangie shilingi 10,000. 10,000 tu. Kipindi hiki Tabora hamna njaa, watu wanalima. Kama huna pesa uza debe mbili za mahindi kwa ajili ya Mungu. Wakitoa shilingi 10,000 10,000, watu 4,000, milioni 40 ambayo ingebaki. Mashehe kina Shembega mko Tabora, hili nalizungumza wazi, mtanichukia bure.
Sheikh wa mkoa, wewe ni rafiki yangu, mtoto wa marehemu Sheikh Mavumbi, wewe ni mtu mwenye heshima kubwa Tabora. Sikukanyagi, lakini nakwambia ukweli shehe wangu. Wewe mimi najua maisha yako utegemee kudhulumu dini. Wewe unajitafutia riziki yako na kujua ni mkulima mkubwa Tabora. Wala leo sina wasiwasi na wewe. Wewe kijana wa Mavumbi ambaye ni wa mkoa unatafuta jasho lako na ni mkulima mkubwa. Lakini kweli mmefeli. Yaani mimi napenda niwaambie tu ukweli, huwa sina tabia kutafuta tafuta maneno. Mkoa wa Shinyanga kuna shekhe pale wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismaili. Hivi mmeshindwa kuungana mikoa miwili hii? Shinyanga ni mji wa pesa. Shinyanga mpaka Kahama yote ni mkoa mmoja. Maganzo yote ni miji yenye pesa. Mmeshindwa kuwashawishi Waislamu wachange 10,000 10,000 tu, tupate Waislamu 4,000, huyu kijana katibiwe. Kwa hiyo tunasubiri ya kifa sasa. Ndio la unafiki niliusema wa kwenda kumzika Dida. Akiwa hai Dida anamkufuru Mungu. Hakuna Muislamu hata mmoja alijitokeza kaambia Dida, Uislamu hutaki hivyo, unataka kadha kadha. Hakuna. Alivyokufa nikaona mashehe na mikanzu bidu kukuru bidu bidu. Inasaidia ni sasa shehe ukienda mtu ameshakufa, unakwenda kumwambia Mungu amuingize peponi. Atamuingizaje peponi mtu alikuwa muovu? Nazungumza dini, msitake kudanganya watu. Hii dunia leo watu wana akili nyingi na wana maarifa. Usije ukajidanganya kwa kujua Kiarabu basi ndio watu wakifanya mambo ya hovyo watu wakae kimya. Never. Kwa sababu wengi wetu Waislamu hasa waliokuwa na elimu kidogo hawataki kuambiwa ukweli. Sasa huyu kijana anakufa, na wallahi huyu kijana kama atakufa kesho, kesho kutwa, huyu kijana kafundisha watu wengi Qur'ani madrasa. Waislamu wa Tabora na Shinyanga wajiandae kwenda kujibu kesho kwa Mwenyezi Mungu. Tusitake kudanganya kwamba eti ni kadari ya Mungu kifo. Kifo ni kadari ya Mungu, hakuna anayekataa. Lakini kwa nini hospitali zimewekwa? Kwa nini Mtume amesema kila ugonjwa una dawa? Sina maana watu watibiwe. Maradhi ni sehemu ya mtihani. Ndio maana Ayubu alivyougua alimuomba Mungu ili amponyeshe na Mungu akamponyesha. Nyinyi kwa nini hamfanyi jitihada za makusudi? Hebu tuweke picha hizo mbili za kijana wamuone. Hiyo ya kwanza, hiyo ya pili. Nafikiri mmeona kijana anavyowekewa damu hospitali. Anaongezewa damu hospitali. Ina maana ni time ya mwisho. Unamsikia hata anavyohema hapo. Ina maana is too late. Kijana wa Kiislamu anakufa anajiona. Wallahi wa billahi wa taala, na hapa mashehe wa mikoa ya kanda ya Ziwa, kesho kwa Mungu mtakuwa katika wakati mgumu. Wala nisiodanganye. Na mnaonekana si wa kweli. Na mimi kama mufti kwa tendo hili ningewafuta ushehe. Mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya wote ningewafuta. Hamfai, kwa sababu mnashughulishwa na nini? Hamuigi hata mfano kwa viongozi wa serikali. Hivi Rais Samia anaweza akaona raia wake, mtu wake, mwanachama wake ambaye ni msaidizi wake, anamsaidia mambo ya kichama na serikali, anafikia hali hiyo afu rais akae kimya? Inawezekana? Hamuoni rais anavyohangaika kwenda na watumikia wa Tanzania na anawatumikia mambo ya kidunia tu, sio ya kesho kwa Mungu, ni dunia tu. Hivi hamuoni? Kwa sababu nini? Kwenda kula. Juzi nimezungumza, mtu mmoja na comment anasema Sheikh Ubwabwa. Baba, mimi sio Sheikh Ubwabwa. Mimi natoka mkoa wa Mbeya. Mbeya ni mkoa usiokuwa na njaa, wala mimi sio mshamba wa ubwabwa. Katika mikoa inayolima ubwabwa mzuri ambao unakula mpaka unasaza ni Mbeya. Mkoa unaotoa viazi vizuri mbatata ni Mbeya. Mkoa unaotoa njegere nzuri ni Mbeya. Mkoa unaotoa maharage mazuri ni Mbeya. Mkoa unaotoa kabechi nzuri ni Mbeya. Mkoa unaotoa chai nzuri, kahawa nzuri ni Mbeya. Sasa matunda haya ndio halikadhalika usiseme. Haya matunda sasa, maepo sijui manini ndio usiseme. Sasa wewe unaniambia mimi sio ubwabwa, unafikiri mimi nina njaa ya ubwabwa? Mimi nina njaa ya ufalme wa Mungu. Ndio maana ninasema huwa sina mzaa kwenye dini.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hauwi muumini wa kweli ukala ukashiba jirani yako akalala na njaa. Hauwi muumini wa kweli ukashiba jirani yako akalala na njaa. Maswahaba wake wakamuuliza, ya Rasulullah, jirani ni mtu wa aina gani? Akawaambia kwenda hivi nyumba 40, kwenda hivi nyumba 40, kwenda huko 40, kwenda huko 40. Na kuelezeni ukweli, Waislamu tuna roho mbaya. Yaani kiukweli kabisa tukasema ukweli. Hata hao Wakristo tunakaa tunasema mfumo wa Kristo ni uongo. Mimi leo nakuelezeni wazi wazi wazi. Ila kwa mtu mjinga ndio ataona maneno ya kijinga ni ya kweli. Kwa sababu sisi hatutaki kuelezana ukweli, tunafikiri watu wote akili zetu zimejifunika. Akili zetu sisi zinaona mbali bwana. Msifikiri tumesilimu kwa bahati mbaya. Wakristo tunawasingizia bure kuhusu kuhujumu dini. Serikali tunaisingizia bure. Tena serikali ndio inawasaidia sana Waislamu nchini. Na ushahidi mimi ninao. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawasaidia kweli kweli watu wa dini, si Wakristo si Waislamu, inawabeba kweli. Ni tofauti na serikali zingine zote duniani. Wallahi na hapa serikali ya CCM. Kwa sababu wanawashangaa hata viongozi wa dini kwa wanaitukana serikali. Na washangaa kwa sababu wanafanya mambo ya kihuni tu ambayo hayaeleweki, mambo ya ajabu tu. Mfano juzi nimeona viongozi wa dini wamejikusanya na wanasheria na kile chama cha wanasheria wa Tanganyika wanailaumu serikali. Nikajiuliza, hivi kweli hao ni viongozi wa dini au waongo tu? Wanailaumu serikali na akiwemo na Sheikh Ponda. Nikajiuliza nikasema, hivi kweli Ponda huyu ni wa kuilaumu serikali ya Samia Suluhu Hassan? Huyu Ponda huyu kaka yangu, samahani kwa kukutaja kakaangu, sikutaji kwa ubaya, lakini nakutaja ili ujitambue unakokwenda siku, na Waislamu wajue na wasiokuwa Waislamu wajue. Hivi kwa akili tu ya kawaida, labda niseme kitu jambo moja. Shule nyingi za Kiislamu hapa Dar es Salaam nzima, ngoja nikwambie, sasa sisi tunailaumu serikali na sisi tuna makando kando, wacha tuyaseme. Dar es Salaam nzima shule zote za Kiislamu ziko chini ya Ponda Issa Ponda, yeye na mkwewe wako wawili tu, mkwewe kamuoa mtoto wa Sheikh Ponda, ndio wanachukua shule zote za Kiislamu Dar es Salaam mpaka nje ya Dar es Salaam. Ilala zile zote ziko chini yake. Nendeni mkaguse muone gharama inayotoka mle kwenye shule. Malipo yake ni ya shida. Walimu wanaofundisha nendeni mkaangalie, wanadai mishahara kila siku. Sasa nikajiuliza, sasa Ponda anaisema serikali kwa ubaya, mbona atengeneze huku kwake? Mwaka juzi Ponda huyu alitembea na Tundu Lissu akiwaaminisha watu kwamba Tundu Lissu ni mtu safi, wamchague Waislamu. Waislamu wakamkataa. Ponda huyu alitembea na Profesa Ibrahim Lipumba akawaambia watu Chadema ni cha Wakristo, chama safi ni hiki cha kafu. Lipumba amekosa urais. Kwa kumbe inavyoonekana kaka yangu Ponda asemi kwa uchamungu kwa dhati ya dini, analenga maslahi yake ya kisiasa. Na juzi tena ameenda kukaa na wanasheria kule, anasema kwamba serikali ya Samia inaua, inateka watu. Sasa mimi nikajiuliza hivi leo hii ndio Ponda amejua kwamba serikali inaua? Wakati ule wa Mkapa anaingia madarakani, serikali ilienda ikaua kule Zanzibar. Mbona mkumwambia Maita ajiuzuru, wala kusema Mkapa ajiuzuru, wala kusema waziri wa mambo ya ndani ajiuzuru? Ila kwa serikali ya Samia, wewe na jamaa zako Chadema ndio mnasema waziri wa mambo ya ndani ajiuzuru Masauni, IGP ajiuzuru, sijui kuna Mafuele. Uongo, hakuna Mafuele wala waziri wala Inspector General. Asijiuzuru hata mmoja. Sisi tunahitaji amani, na amani lazima ilindwe kwa gharama yoyote ile, yoyote ile ilindwe kwa gharama yoyote, ilindwe amani. Na kwa nini mnapenda kuvizungumza sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa ubaya? Ina maana hawana mema. Viongozi wa dini nyinyi si wa kweli, waongo. After money nyinyi. Shule za Ponda ukienda kuziangalia, wallahi hazistahili hata kwa shule. Lakini serikali inamwangalia. Sisemi kama namchongea. Nendeni mkaangalie. Watoto wanafanyiwa boarding, lakini ukiangalia shule haifai hata kulaza watoto. Wanapikia kwenye makulateni, chooni, maeneo machafu. Nendeni mkaangalie. Walimu nendeni mkawahoji, wanadai mishahara mlimbikizo chungu mzima. Shule ni yeye na mkwe wake. Sasa anayosema BAKWATA mbona na kwake hapo? Mbona siku hizi haisemi BAKWATA?
Kwa sababu inambinafsishia shule yeye na mkwewe. Semeni kweli nyinyi, acheni kwa mnatengenezwa. Yale mnailaumu serikali kwa maslahi yenu bwana. Si uongo tu. Haya. Kama kweli kaka yangu Ponda wewe ni mkweli, kule Zanzibar alimwagiwa tindikali Solaga. Solaga ni mwana wa chuoni, ni shekhe ametahara Madina. Alimwagiwa tindikali kaharibika sura yote maskini. Na alikuwa hana hatia yote Solaga. Hana ubaya na mtu Solaga wa watu. Kwa kosa lake kuwa katibu wa ofisi ya Mufti tu Zanzibar. Nongwa. Ina maana ofisi ya Mufti Zanzibar ni ukafiri? Au ndio hukumu yake kumwagiwa tindikali? Mbona kina Sheikh Ponda, mbona nyinyi wachungaji kina Mwamakula, Mwamalanga, mbona msemi? Mbona Chadema mkulalamika lile? Ngoja leo niwaulizeni vizuri. Msifanye tu, mimi nafanya utafiti bwana. Na kila mnavyolisema jambo mimi nalichuja. La kwanza hilo. La pili, aliwahi kupigwa bomu. Aliwahi kupigwa bomu. Umeona? Aliwahi kupigwa bomu msaidizi wa Sheikh Kasim Mafuta. Huyo bwana alikuwa anaitwa nani? Ngoja nione. Namjua vizuri. Samahani kidogo. Huyo bwana sijui alikuwa anaitwa nani. Ngoja tuangalie hapa jina lake. Naweza nikaliona. Samahani kidogo, samahani kidogo, naomba radhi. Naomba radhi kidogo nifanye utafiti hapa. Huyo bwana alipigwa bomu. Alipigwa bomu. Unaona bwana, alipigwa bomu. Anaitwa huyo aliyepigwa bomu na akafa papo hapo, anatoka kwenye darasa msikiti wa pale Darajani Zanzibar. Anaitwa Muhammad Khatibu Mkombalagua. Muhammad Khatibu Mkombalagua. Ponda sijasikia nalizungumza hili. Maaskofu wote sijasikia mnalizungumza hili ambao mko Chadema. Hamkufanya lolote wala hamkuumiwa wala mkukeleketwa. Kwa hiyo sera yenu ni watu kufa. Acheni kudanganya watu, kujionyesha kwamba Chadema mnaonewa kila siku. Na Sheikh Ponda, acha kuwa na hao watu ni wabaya. Acha hilo. Askari wetu walikufa hapo. Walikufa hapa Pwani. Mbona Chadema mkusema wala mkuweka lambilambi, mkupeleka lambilambi kwa IGP kuonesha kwamba ni chama ambacho kinataka amani? Hamkupeleka hata lambilambi. Au waliokufa sio watu? Kwa hiyo mimi niseme kwamba Waislamu nchi hii tuna matatizo makubwa sana, uelewa wetu ni mdogo sana. Wakristo nchi hii mna baadhi Waislamu na baadhi ya Wakristo mna kasumba moja mbaya sana, mbaya mno, mbaya kwelikweli. Wakristo wenzangu kule Mbeya mmepoteza mwelekeo. Nilimuona mtu mmoja anamsema Ackson, spika wa bunge, doctor, anataka amlinganishe na Sugu. Mnajua jamani, kuna vitu vingi hata akili haingii. Ackson ni msomi, Sugu ni jua kali. Sugu ni jua kali. Mtu aliyefeli form 4 na mtu doctor mwenye PhD, utawalinganisha ufahamu wao? Sasa Sugu anafanya kazi ya kuwafurahisha watu, sio kuwaletea maendeleo watu. Ackson speaker anafanya kazi ya kuwaletea maendeleo watu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Huyu propaganda, huyu yupo kikazi. Sasa mimi namshangaa hata tangu Ponda kuwa anakwenda kwenye hivyo vikao. Kwenye hivyo vikao anasema kwamba wanakwenda kujadili mauaji yamezidi, watu wanatekwa, anataka wajue aliyemteka. Wajue ili ndio iwe nini? Ili mnaenda kumuita kamanda, mnamuhoji na mlifikiri kwamba kamanda wa Dar es Salaam ni bogus. Labda nikwambieni hivi nyiwe na sheria. Si mnaona alivyowapeleka? Alivyowapeleka kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam Kwa hoja za kisomi wote mlikaa kimya na mlifikiri kwamba yule kamanda ni bogus. Hivi kwa akili yenu unaweza kuwa RPC mtawala wa jeshi la polisi mkoa mzima afu bogus? Unaweza kuwa RPC wa polisi kwa bogus? Nyinyi watu nendeni mkajifunza hata ustaarabu. Jifunzeni sana ustaarabu. Jifunzeni ustaarabu. Sasa nimechanganya mambo hapa. Nimezungumza kuhusu uhuni wa kisiasa na uhuni wa kidini. Waislamu tumepoteza sana mwelekeo. Msaidieni huyu kijana, kama mtaweza kumsaidia msaidieni, tuokoe maisha yake. Na mimi naomba usinitumie pesa, mimi naomba unipigie simu niambie nitumie namba ya huyo mgonjwa Tabora. Na nikikutumia ongea naye kwa WhatsApp video call, umuone huyu ndiye, kondoa wasiwasi. Umuone huyu ndiye mgonjwa aliyemrusha Mwaipopo. Sitaki utume hata shilingi kwenye namba yangu. Sababu sitaki fitna. Ikionekana liseme ni jambo lilipate hela. Sitaki hata shilingi utume. Narudia tena. Usitume hata shilingi, simu ukiwa nje, ukiwa ndani. Sheikh Mwaipopo nitumie namba ya huyo mtoro, nikutumia namba ya mtoro. Nikikutumia namba ya mtoro, basi nakuomba sana, nakuomba chonde chonde, mpigie kwa video call umuone. Kwa sababu wizi na usanii umekuwa ni mwingi. Utapeli umekuwa mwingi. Na nimalize kwamba tulisema tuna mkutano wetu, kongamano letu ni kubwa sana, lina gharama kubwa sana. Mimi nakuombeni sana wadau, wapenda haki, wapenda maendeleo, kama kuna mtu anaweza akatusaidia basi na watusaidie inshallah biidhnillah. Tunahitaji kufanya kongamano, tuseme na tutaeleza mema ya Samia, mema ya serikali. Na usifikiri kwamba serikali inachukua watu wa barabarani kuwaajiri. Serikali inaandaa watu wake, inawaingiza kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Jambo la kwanza, inawaingiza mle watu wazalendo, watu wasiokuwa na ukabila, watu wasiokuwa na chuki za kidini, watu wavumilivu, watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Ndio unasikia hawa ni watu wa idara ya serikali, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, polisi, sijui yani wale ni wazalendo. Nenda wewe mwenzangu na mimi Mbulukenge ukaombe kazi ajira kama hiyo kama utapewa. Wallahi usije kuona mtu kabeba silaha begani ukafikiri wameokota barabarani. Ni vijana wazalendo wameandaliwa. Utapewa silaha ubebe begani wewe kama muhuni, uje uwarudi raia, ukaitumia katika mambo ya kihuni. Hatukatai wamo kweli, serikali inakuwa na buki kidogo inawapa watu wauni, lakini akibainika kazi hana. Na serikali inaandaa watu waadilifu wa kweli wazalendo. Lengo lake ni kuhakikisha inalinda raia wake kwa gharama yoyote. Kama alivyowahi kusema kamanda mmoja, akasema kazi ya jeshi sio kazi ya ajira. Hatufanyi kazi kwa kutafuta ajira. Kazi ya jeshi ni kazi ya wito, ya kujitolea. Hakuna mtu anaweza kaajiriwa kwenda kufa. Sasa hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vyote ni wito. Kwa mimi niseme ukweli. Mimi nakuelezeni ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wewe ukiniita mimi kada wa CCM, kada wa sijua nani, mimi sio kada na Mungu anajua, wallahi na hapa. Sio kada kabisa wa CCM, lakini naeleza ukweli. Naeleza ukweli, serikali ya CCM inafanya mambo makubwa nchi hii. Hata kama tuitaki, lakini imefanya mambo makubwa. Chadema imepata wabunge miaka ya nyuma zaidi ya 50, ilikuwa na wabunge bungeni zaidi ya 50. Lakini Chadema kuonyesha kwa ajili ya matumbo yake, hata siku moja hatujawahi kusikia Chadema imeshindwa kujenga hata redio ya chama. Yaani redio ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeshindwa kujenga. Chadema imeshindwa kujenga hata television ya chama imeshindwa kujenga. Sasa wao ukiwapa nchi wataweza kujenga nchi kweli? Kama chama kimewashinda watajenga nchi yao? Chama kimewashinda wataijenga nchi? Acheni kudanganya watu. Acheni watu wafanye kazi, mwacheni rais, viacheni vyombo vya ulinzi na usalama. Kakaangu Ponda, simama kwenye ukweli. Acha kuwa mnawababaisha Waislamu. Mnawafanya Waislamu wawe na chuki na viongozi ambao hawakustahili kuchukiwa. Wewe Ponda ni kiongozi unayeaminika na watu. Sasa huu mchezo kwa unajifanya wewe na wewe ni Chadema, kwanza shehe gani una chama? Shehe gani unakuwa na chama? Shehe, zungumza ukweli. Kwani Chadema, ukiwa Chadema ndio tutaingia katika ufalme wa Mungu? Hasikani hata siku moja.
Hata dakika moja lazima tuyaseme, na lazima tuheshimu vyombo vyetu ambavyo vipo kikatiba. Mimi niwashukuru sana wapendwa ndugu zangu katika imani na katika uzalendo na utaifa. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo Television. Itakupa mambo mengi. Kwenye ukweli tutasema, penye uongo tutasema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.